Yes, mambo vipi? Ni mimi mtangazaji wako Sudi Beka nikiwa na mwenzangu Malaika. Bana Mocco, mimi nina swali moja kwako. Tumeweza kuona kwamba unavoandaa msanii anavyoandaa nyimbo, ataandaa hapa studio kwako, ataenda atakaa na director, watapanga, watafanya. Kuna sekeseke kubwa ambalo linaendelea mtaani wakisema kwamba producer ni mtu ambaye analipwa hela ndogo kuliko director. Hiki kitu wewe unakizungumziaje?
Mi nadhani ni sawa pia. Yaani hatuwezi kulinganisha mapato ya producer na mapato ya director, hata ukiangalia mahitaji tu. Director mpaka aende location na vitu vingi sasa vitahitajika. Msanii mwenyewe tu anapotoka nyumbani kwenda location kushoot na kuja studio vitu viwili tofauti. Akiwa anakuja studio anaweza kavaa sendo tu na bukta na t-shirt akaja studio. Akienda location kushoot na mabegi ya nguo na vitu vingi. Kwa hiyo ita cost kwa sababu ina cost vitu vingi. Ina mahitaji, ina mavazi, itahitaji sijui vixens, itahitaji sijui makamera, vitu, yani vitu ni vingi. Kwa hiyo nadhani ni sawa tu, sioni kama kuna changamoto yoyote. Na kila mtu anapata anachostahiki. Yaani kujua kama pesa unaipata ni nyingi au ndogo, linganisha ya producer na producer. Usilinganishe ya producer na director. Yaani sasa kusema mbona mshahara wa mwalimu na wa daktari haviwiani? Yaani mbona wapo kwenye vitu viwili tofauti pia wanavyofanya.
Lakini sasa ningependa pia kukuuliza msanii tena producer, unatamani kabisa kwamba kule nyumbani Kongo waliobaki, msanii mgani ambao unatamani sana ufanye naye nyimbo?
Kama unavyosema, lengo ni kukuza mziki wetu. Mi kwenye mziki wa Kongo napenda wasanii wengi sana wa Kongo kama kina Ferre Gola, kina Fally Ipupa na wengine wengi ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani ni miongoni mwa wasanii ambao nitakuja kufanya nao kazi. Siwezi kusema haiwezekani kwa sababu sisi wote tupo Afrika kama hivi, sisi tuna ushirikiano mzuri. Najua kuna siku tutafanya kazi nao pia.
Bana Mocco Genius, Watanzania watarajie nini katika swala zima la wewe kufanya mziki katika miondoko ya uimbaji, tukiachana na producer, umewaandalia kitu gani ama ni unafanya uwekezaji wa namna gani? Kwa sababu watu wamezoea kuona Mocco ni producer wa mziki na sio msanii wa kawaida. Umetusurprise sana, tumeona una kipaji kikubwa cha kuimba. Je, Watanzania tutarajie nini pamoja na watu wengine ambao wapo Kongo na sehemu tofauti tofauti?
Kwanza niwashukuru sana kwa mapokezi kwa sababu yalikuwa sio kawaida. Lakini pia watu watarajie mziki mzuri sana, watarajie production nzuri zitaendelea, lakini kwenye mziki kama unavyoona nafanya back to back. Toka nimeanza nimekuwa nikitoa ngoma bila kupumzika. Kwa hiyo watu watarajie mwendo huu kila siku. Na plan pia kuja kufanya EP japokuwa sijajua lini, ila kwa sasa hivi Amenishika ndio ngoma ambayo nimerelease muda sio mrefu, I think 2 weeks ago. Kwa hiyo sasa hivi watu wasubirie tu kuja kuona video ya wimbo kwa sababu nipo kwenye maandalizi ya video na vitu vingine. Lakini kwa washabiki wa Tanzania, nje ya Tanzania, East Africa kwa ujumla na duniani kote, nawashukuru sana kwa mapokezi na nawapenda sana.
Okay, tunaweza kuona kwamba Mocco ni producer ambaye anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Huyu ni producer, huyu ni msanii na ana mambo mengine nje na masuala ya usanii. Je, una maintain vipi hivi vitu? Wewe producer, wewe msanii, pia una mambo mengine, unamiliki wasanii na vitu kama hivyo.
Ku maintain maana yake ni kutengeneza tu ratiba. Ukiwa unaishi hali ya kuwa ukiwa una ratiba vitu vinakuwa vingi. Lakini kama unatengeneza ratiba zako, nikiamka asubuhi nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, kila kitu kinawezekana kwa sababu ya ratiba ambazo umezitengeneza. Mimi naishi sana kwenye ratiba, naamini sana kwenye kutengeneza ratiba. Unajua muda wa kawaida hautoshagi. Masaa 12 chochote unataka kukifanya, kama hujatengeneza ratiba vizuri, kila kitu hakiwezekani. Lakini ukitengeneza ratiba vizuri, unaweza lisali moja unaweza kufanya kitu cha maana kikubwa cha kukuingizia faida ya muda mrefu pia. Kwa hiyo mimi naishi sana kwenye ratiba.
Okay, msanii yoyote anafanya vizuri akiwa pembeni ana mtu ambaye anamsimamia. Nazungumzia management ama personal manager. Je, unaweza ukatuambia wewe una manager ama una mtu yoyote ambaye anakusimamia katika kazi zako?
Mimi niko na timu nzima ya utendaji wangu wa kazi, kwa maana ya manager, photographer, videographer na watu wengine wengi. Yaani kila mtu ambaye anatakiwa a participate kwenye muziki wangu tayari yupo. Kwa hiyo nashukuru Mungu, timu nzima mimi niko nao na imekamilika.
Watanzania wangependa kumjua meneja wako na hata mimi pia ningependa kumjua pamoja na watu wengine wamjue. Tuna hamu kubwa ya kumjua na hatujawahi kumjua. Je, unaweza kututajia kwa jina?
Yeah, manager yangu anaitwa Babylon.
Ningependa uniambie, uniimbie kidogo, yani ile nyimbo imenifanya nasikia ni kama moyo wangu umemwagiliwa, yani niko sawa tu. Ningependa uniimbie kidogo tu ile nyimbo ambayo umefanya na Alikiba, nisikie kidogo, nisikie vizuri na watazamaji pia watafurahi.
Ninakupa sara mpole ex. Ni kwanza sasa hivi nanenepa. Niliye naye kanitoa stress. Nimesahau michoko nyuma nilikotoka. Hivi bado wanakuposti, wana wako wanakuposti, walionichamba wale mashoga zako, hivi wapo wale mashosti. Huo ni wimbo wangu unaitwa Napendwa nilifanya na Alikiba na ni miongoni mwa ngoma zangu ambazo mimi nikitaka kuzungumzia historia ya mziki wangu ni wimbo ambao naufurahia kwa sababu ndio wimbo wangu wa kwanza kufanya, lakini pia ni wimbo ambao ulinibadilishia vitu vingi ikiwemo mitazamo pia kwa watu kupata aina mpya ya mashabiki, kwa sababu mwanzo sikuwa nakifanya hiki ambacho nakifanya sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa sababu ni wimbo ambao umenileta kwenye ulimwengu wa uimbaji, lakini pia kunipa nafasi fulani ambayo sasa hivi pia naifurahia. That's why naweza kufanya vitu vingine na kufanya nyimbo nyingine. Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka sasa hivi ambapo nimetoa nyimbo yangu ya Yamenishika, nashukuru sana mashabiki kwa sababu mapenzi yao, mapokezi yao yalikuwa sio ya kawaida. Kwa hiyo kwa sasa hivi napenda kukutambulisha wimbo wangu mpya, wimbo unaitwa Yamenishika, unapatikana kwenye digital platforms zote, unapatikana kwenye YouTube channel yangu, lakini pia kila sehemu. Anakuambia ni kama sina macho sina roho, for real baby take my soul, nishadata na wewe wewe eh. Mapenzi yamenikaba kwako, I swear baby I'm drunk in love, usingizi mwanana ni wewe, basi nipende mwenyewe eh. Baby natamani nifungwe moyo uone ilivyo ndani yeah. Yeah, huo wimbo wangu unaitwa Yamenishika, production ikiwa imefanywa na producer Mr. LG. Mimi ni kaka mwimbaji tu na mwandishi, vitu vingine vyote wamefanya watu wengine. Kwa hiyo asante sana kwa mapokezi, nawapenda sana. Asanteni sana.
Okay, asante sana, nimefurahi sana hiyo sauti yako tena, kweli unafaa kumshukuru Mungu. Tumejisikia nyumbani, tumepokelewa vizuri, alafu hiyo sauti endelea hivyo hivyo. Na tutakualika siku nyingine ndani ya studio yetu pia, manake wewe ni producer wa nguvu tena msanii maarufu, na sisi wenyewe kama watoto wa VIP Lengos ndio boss ambaye muziki ni yeye anapenda muziki. Yani tutakukaribisha, na bila kusahau tuko na event ambao ni tarehe 30 mwezi Juni, ni tunasherehekea uhuru wa Wakongo. Sasa sababu tupo Tanzania na sisi ni jumuiya, tumeandaa sherehe pale warehouse. Tunakualika, tunakukaribisha na wengine ambao wanataka kushiriki, karibuni sana. Mugawe na sisi furaha yetu na raha zetu. Yani asante sana, sina mengi ya kusema.
Hiyo Dar es Salaam, Tanzania, Congo, mambo vipi? Mimi naitwa Mocco Genius na unaangalia CCTV Digital. Kaa hapo hapo, kaa kijanja. Ai.